WHO, Munadhamatu Siha Al-Alamiya, World Health Organization, wamefanya dirasa, utafiti, wakapata kuna idadi kubwa ambayo kwamba ni ya unf ndani ya nyumba za ndoa, na tumesema ni unfu mutabadal, mume kupiga mke na mke kupiga mume, lakini zaidi na zaidi ni mume kumpiga mke, ambayo kwamba ina athari nyingi. Kabla ya kuangalia athari za kimwili, ina athari za kinafsi. Athari ya mwili ni sahali, inaweza kufanyiwa ilaji ikatibiwa. Umempiga kwa mfano kwenye mkono, ama itapotea, lakini ile athari uloiwacha ndani ya nafsi yake, je, itapotea? Kama wanavyosema wanachuoni wa ilmu nafs, wanasema inajenga jafafi ya mashair, inapelekea yale mashair, zile hisia zinakauka. Mume umemwinulia mkono, mke umempiga, hana mahaba tena na wewe, anaishi na hofu, anajua wakati wowote mimi nitapigwa, hana raha katika ndoa kama ile. Zile ahdafu, malengo yanayotekana kupatikana katika ndoa yote yanapotea. Angalia athari, eh? Bali waliyadhu billah, ikiwa mke kama yule hana takwa, hamuogopi Mwenyezi Mungu, inaweza kumpelekea katika khiana, akaenda kutafuta mwanamume mwingine nje. Kwa nini? Kwa sababu ule utulivu alotarajia kuupata kwako na hanan na mahaba hakuupata, atakwenda kuutafuta kwengine, ndipo pale anakwenda kufanya khiana na cheat. Bali katika athari mbaya ambazo kwamba zinapatikana katika jambo kama hilo ni kuwa kunajengeka kwa wale watoto ambao kwamba wanakuona wewe kama baba unampiga mama yao, kunajengeka khuluq, tabia ndani mwao ya kuwa baba akikasirika hupiga, kama vile baba akifurahi hufanya kadhaa. Kwa hivyo ni khuluq na tabia inajengeka kwao kuwa na mimi nikikasirika natakikana nifanye nini? Nipige. Ndipo pale akienda skuli mwenzake akimkasirisha anatandika, akiwa mkubwa akioa anapiga, kwa sababu ni urathi ule ameurithi kutoka kwa babake, na ni tatizo linaenda, eh? Watoto wanachukua kwa baba, wajukuu wanachukua kwa watoto, vitukuu vinachukua kwa wajukuu, na vilembe vinachukua, na namna hiyo inakuwa ni maradhi ya urathi sasa yanaendelea, kwa sababu mtu amekulia katika nyumba anaona kuwa ukifurahi watakikana ufanye hivi na ukikasirika watakikana ufanye hivi. Jiulize, yule mke ambaye kwamba anapigwa tena mbele ya wanawe anakuwa na hisia gani? Ikiwa chupa ya kigai unaambiwa uibebe isianguke ikavunjika, vipi wewe mwenyewe leo unapokuja kutumia mkono wako ukaivunja? Vipi leo unapochukua fimbo ama chuma ukaipiga chupa kama ile?